Sijawahi kudai kwamba Bunge la Tanzania halijanisaidia na sijawahi kuomba msaada wa Bunge la Tanzania. Ambacho nimekisema na ambacho nimekidai siku zote ni kwamba bunge limekataa katakata kulipa gharama za matibabu yangu ambazo zimewekwa na sheria ya uendeshaji wa Bunge la Tanzania. Hiyo hawajanilipa hata senti moja.
Ametoa hata kiasi kilichotolewa. Anasema tangu tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2017 hadi mwezi wa 12, naamini ni mwaka uliopita, malipo kutoka Bunge la Tanzania kwako ni 207,872,000 kujumlisha michango ambayo amesema ni zaidi ya milioni 43, na zote kwa ujumla zinakuwa milioni 250. Hizi fedha umezipata Bwana Lissu?
Fedha ambayo anaizungumzia Spika ya hayo mafungu mawili ni fedha za mshahara wangu na posho kama mbunge ambazo analipwa mbunge yeyote yule wa Bunge la Tanzania, awe mgonjwa au asiwe mgonjwa. Yeye Spika Ndugai mwaka 2016 alikaa India kwenye matibabu kwa zaidi ya miezi 6. Alikuwa analipwa mshahara na posho zake kama mbunge. Kinachogomba na ambacho kimegomba tangu nilipopigwa risasi mwaka 2017 ni kwamba bunge halijanilipa fedha za matibabu, gharama za matibabu, sio mshahara wangu.
Kama nimemsikia vizuri ni kwamba hata hilo swala la matibabu amelizungumzia katika kauli aliyoitoa. Kwa hiyo
kama anasema kwamba wamenilipia gharama za matibabu, basi huo ni uongo wa wazi wazi kabisa, kwa sababu mwaka jana kwenye bunge la bajeti mwezi Aprili mwaka jana, Spika Ndugai alisema kwamba bunge haliwezi likagharamia matibabu yangu kwa sababu sijapata kibali cha madaktari wa Muhimbili, sijapata kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, na sijapata kibali cha Rais Magufuli kulipwa hizo fedha za matibabu. Na hiyo kauli ndio ambayo aliiandikia familia yangu. Sijalipwa hata senti moja ya matibabu yangu.
Naam, huyo alikuwa ni mbunge TunduLissu ambaye mwaka 2017 alinusurika jaribio la kuuawa, na nimezungumza naye akiwa nchini Ubelgiji ambako anaendelea kupata matibabu.